Mganga mfawidhi zahanati ya Oloirobi Sylvia Male amesema wafugaji wengi wanakabiliwa na changamoto ya magonjwa ya mfumo wa upumuaji kutokana na mazingira wanayoishi.
Nyumba wanazoishi zinaweza zikasababisha yawepo magonjwa ya mfumo wa upumuaji kwa sababu wateja wetu walio wengi kwenye nyumba zao humo wanapoishi, anakoka moto humo, analala humo humo, wakati mwingine analala na mifugo ndani humo kwenye nyumba moja. Kwa hiyo kile kitendo cha kulala na mifugo inaweza ikaletea kusababisha magonjwa kwa binadamu pia. Magonjwa haya, kwa mfano ugonjwa wa nimonia unachangiwa na hali ya mazingira. Kwa mfano mazingira yetu haya tunayokaa ni mazingira ya baridi. Alafu jamii yetu pia wanashindwa kujisitiri kutokana na baridi, kwa sababu hasa unakuta wao mavazi yao ni yale mavazi ya wazi, sio yale ya kujisitiri na baridi. Kwa mfano wao wanajifunika mashuka.
Wakazi wanaoishi katika nyumba hizo ikiwemo mwanamama mjane Nosikati Tingedi amemwomba Rais Samia Suluhu Hassan amsaidie ili aweze kuhamia katika kijiji cha Msomera ambapo yamejengwa makazi bora.
Mimi sina mzee, ameshafariki. Kwa hiyo mimi niko mwenyewe na familia wangu. Kwa hiyo naomba unitoe tu nikaishi mahali pazuri, maana hapa nimeshinda. Mheshimiwa Rais, naomba tu nitoe niende maisha mbali nikajiendeleze na Mungu.
Wadau wa uhifadhi wametembelea makazi wanayoishi wafugaji hao na kujionea hali halisi, na hapa wanaeleza.
Sababu katika hali ya kawaida unaweza kuona hii ni nyumba ambayo familia inaishi humu ndani. Unaweza kuishi familia mpaka ya watu 10. Kila kitu kinafanyika humu ndani, watu wanapika humu ndani, wanaishi wao, na baadhi ya wanyama wanaweza kuona kuna mbwa wanaingia na kutoka humu ndani. Lakini pia shughuli nyingi zinafanyika humu ndani, kitu ambacho kikawaida kabisa tunapozungumza kwenye karne hii tuliofikia si sahihi kabisa kuacha watu waendelee kuishi kwenye maisha haya unayoyaona.
Kutoka hapa katika kituo cha afya cha Oloirobi kilichopo ndani ya hifadhi ya Ngorongoro mkoani Arusha, mimi ni Ferdinand Shayo wa ITV.